Pole yake, ni mbio za sakafuni.
Unanigonga alafu unaenda. Kwani mimi ni mlango? Hiyo ng'ong'o kinafikiria hii barabara imetengenezwa sababu yake. Mannerless. Ana bahati sikuwa nimeweka ugali vizuri. Otherwise, ningehakikisha amebounce hadi Kangemi.
Pole madam, tafadhali wacha tu nikimbie.
Mbio wachia Kemboi. Kwani nini mbaya?
Haki ni urgent, wacha nikimbie, nikirudi nitakwambia.
Agent kwa nini? Ama ni tumbo? Unaendesha?
Hapana, si tumbo, siendeshi.
Nini nakufanya unakimbia hivyo kama paka inachomeka mkia?
Kuna mtu natafuta Awiti.
Mtu mgani?
Michireti.
Ah, hiki nyangarika. Najua mahali yuko.
Yuko wapi?
Unamtakia nini?
Sasa huyu ameenda jela miezi 3, anafikiria ni askari wa anti-stock theft. Mambo hata imuhusu, anaongelea ndani utadhani yeye ni anti yangu. Kuna pesa tulimpatia, tunataka turudishie.
Pesa zenyu na nani?
Eish, Awiti. Kwani umekuwa special branch?
Unataka kusaidiwa ama hutaki?
Okay. Mimi na Njuguna tuliokota pesa. Tukapatia Michireti apeleke kwa wachawi ili mwenye pesa asituroge. Kidogo kidogo mwenyewe anatuandikia barua ati anataka arudishiwe pesa zake.
Alijuaje mko nazo?
Hata sijui. So huyu Michireti ako wapi?
Kwani mimi ni track it? Nitajua aje?
Ah. Na si umesema saa hii? Ama wacha tu.
Michireti. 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 Miche. Michireti. Michireti. Miche. Michireti. Michireti.
Aha. Michireti hajaonekana hapa tangu jana saa 6.
Hajarudi hapa.
Hajakanyaga hapa. Si ungemwangalia huko mabatini kwa mama Busa.
Kuisha sisi. Sasa hii ndio inaitagwa mwiba ya kujidunga. Tuliamini Michireti atatutetea kwa mchawi tusirogwe. Na yeye mwenyewe anakaa ni kama alirogwa kitambo. Kumaanisha wachawi hawezi kumsikiza. Hapa tumetumbukia kama spinach ndani ya tumbukiza. Kai mwathani, haki asikue. Haki asikue anatandika busa na pesa wenyewe.
Pesa ya nani?
Jana asubuhi tuliokota pesa na ni kama mwenyewe amejua ni sisi. Tulipata ametuandikia barua kwa gate, akasema ametupatia tu hours turudishe.
Pesa kama ngapi hivi?
Kama 40 hivi.
40 bob.
40,000.
40,000.
Na unajua siku hizi usipolipa deni ya wenyewe wanaku action, wanakuuza kwa country nyingine. Sasa imagine mimi na hii size yangu, si wataniuza Somalia?
Uliokota 40,000 na bado uko hapa Nairobi?
Sasa ningeenda wapi?
Hiyo ni pesa ukipata unahama unaenda huko funyulia kupanda viazi tamu.
Sasa mwenyewe hakutupatia time ya kufikiria ideas.
Omba Mungu Michireti hajachangamkia pesa yenyewe kama Mama Busa.
Wacha nichangamke kabla hajaanza kuchafulia watu meza na pesa wenyewe.
Sawa basi, good luck.
Sorry.
Princess, hivi sasa ndio maisha inafaa ikue. Maziwa mare nakupeleka aje?
Hii ni yogurt, my dear.
Kwani yogurt ni nini? Si ni mare imeenda university?
Yenyewe. Kwani wewe ukuri?
Na kukula tu kwanza na macho, alafu nikuteremshe na avocado na mkate. Inaitwa kuishi kama kafana. Leo asubuhi slice ya toast ilikuwa luxury. Na sasa mimi ni pimp wa mkate. Wakati watu wa siasa wanalilia mkate nusu, mimi nacheza na mkate full msuka. Go pick or go home. Hapana chesa.
Aki wewe, unapenda avocado na mkate?
Ati nini? Hii ndio makerere ya snacks. Umewahi jaribu?
Speed avocado.
Wa wa wa, hii ndio papa yao. Unajua avocado ni kama krisi ya mkate. Ukimeza tu hivi, inateresa mpaka kwa mara direct.
So tukimaliza hapo unanipeleka wapi?
Usijali maipanana. Niko na lineup mzima kama timu ya World Cup.
Eh.
Si lazima nikwambie kila kitu, lakini chua leo tuenda kwa ule urio huko chua tupepe na ngamia.
Mimi naogopa wanyama.
Usiogope. Ngamia tu ni mnyama kama wewe.
Sasa tuende kwa mall hivi, tufanye shopping.
Shopping nilishafanya. Unajua mwanaume hahitaji vitu mingi. Ukiwa na sabuni ya kipande na mafuta ya kupika, iko sawa. Mafuta mzuri ni ile na multitask. Leo ikifanya ushipishi, kesho inafanya urembo.
Kai, unajipakaga mafuta ya kupika?
Inakuanga mzuri sana. Ni kama mtu amejipaka aloe vera. Ukipatana na mtu, anasikia ni kama unanuka kunde.
Ah! Lakini nikiendelea kukaa hapa naona nikijidrown kwa hii yogurt. Mtoto ukimwagilia milioni ujiga ni ule ule.
Acha tu nimtoanishe, lakini sioni nikikaa hapa. My dear, nasikia nikaa nataka kupumzika. Utanizidikisha au marafu kesho tuendelee na marodi.
Hapo sawa.
Ala, mfungwa.
Ati mfungwa? Kwani mimi ni nyanya?
Bedhi hujanjapia mastori za huko ndani. Kulikuwa aje?
Si unajua kila mahali mimi huenda lazima niache stamp.
Enyewe unakuanga na kierere ingine si ya kawaida.
Hiyo kierere ndio imenifikisha hapa mahali niko.
Unaongea ni kama imekufikisha mbali. Na tuko naye hapa tukipiga dasta.
Hapo ni kama umenitusi lakini ni sawa tu. Nasikia kwa kanywele kako kadogo kalikuwa karibu kung'olewa kama vipi.
Na nani?
Nasikia Turu alikunyorosha kama bloody come on.
By the way, si eti Turu alinichapa. Ni tactic. Nilikuwa na ngoja achoke ndio nimuoneshe difference ya Vera Sidika na Lupita. Kona bahati aliokolewa.
Kwani ulimnyang'anya mandazi?
Pana, ni wivu tu. Unajua boyfriend yake alimwacha akanikujia.
By the way, nimekutana na huyo mjamaa. Sijui walikula pesa ya nani. Wamebabaika ni kama watu wako kwa list ya kwenda Hague na hawana fare.
Hatu wamekula pesa ya mtu.
Yeye na Njuguna waliokota pesa. Wakapea Michireti. Michireti akatokomea.
Oh! Nikienda kwa soko katakatiwa sukuma, nimekutana na Michireti na Njambi wakiwa wameshikana mikono, wakikula mahindi chemsha.
Michireti na nani?
Njambi.
Yaani hapo ndio maskini imefikisha huyo msichana. Kwani ule engineer alichoka na yeye?
I think I realize ndani ya urembo kwa kichwa hakuna kitu. Aka sina kakwanga bongolala sana. Hey!
Si unaona, si unajua? Hata sijui nilikuwa nabishana na yeye kitu gani. Wacha ng'ang'ane huko na kiateka. Hapo ndio ligi yake iko.
Tafadhali niambie umempata.
Wapi? Jamaa aliingia makisani kakapotea kama pesa ya Anglolism.
Kuisha sisi. Na nijua pesa ya kuokota ina swara.
Pesa ya kuokota haina shida. Michireti ndo ako na swara. Sijui hata mbona tulimpatia.
Na sasa tufanye nini?
Naona tuseme ukweli. Ile barua walituachia kwa gate, tu reply tukimwambia ulize caretaker.
Hapo ni kweli. Na vile nilikuwa naona maisha yangu imebadilika. Kumbe ni kuojeshwa tu.
Yenyewe kupata 40,000 si mchezo. Lazima ukuwe umetoa jasho.
Naonelea niende nikusanye nguo zangu, nirudi kwetu Kiferego mpaka hii noma itulie.
Boss, yaani unataka kuniacha kwa noma? Unajua kwenda kwetu Mumias lazima niitishe harambee.
Ah, wewe tactics zako za kujificha ziko juu. Si ulijificha bibi yako miaka 2 na mlikuwa mnaishi tu Nairobi.
Unajua at least Turu nilikuwa namjua. So kumjificha ilikuwa rahisi. Huyu simjui. Unataka jamaa atoke tu mahali popote anitunge miti ya mkombero kwa masikio, eh?
Na sasa tufanye nini?
Tukule ka raundi moja alafu tutajua.
Sawa. Ah, tuende hivi.
Michireti. Wa. Kumbe uko huku na watu wanakutafuta.
Hapo sasa ndio makosa iko. Wananitafuta kwa masara badala wachungulie huku babini.
Na pesa kumbe inaweza nunua kila kitu. Yaani unijiambia amekwama na wewe ni kama amegamisha pamoja kama gulu ya mbao.
Hapana, pesa inakuchanga na vitu mzuri. Unajua for example siwezi kuwa na pesa na nikae na mtu kama wewe. Ama ache sweetie.
Kwa mpore my dear.
Unamaanisha nini?
Truphena, unajua urumbo pe maskini ops.
Hawa pia vitu mzuri ni ya kuishi. Isikuwa unachonga kando tu.
Money is here to stay my dear. Tafadhali hebu tu excuse. Sisi ni watu tuko na goals za kuachieve. Shika hii 200, enda ufungiwe kilo 2 ya swaga.
Ngojea. Nilikuwa nimetumwa kwako na Njuguna. Mwenye pesa amezikujia na anazitaka.
Ati umesema nini?
I hope umejinunulia swagi ya kutosha.
Wewe
Anamaanisha aje na pesa za wenyewe?
Ndakwambia baadaye. Uko na ile 15,000 nilikupatia?
Hapana, si nilituma zote.
Wapigie uambie umetuma kwa wrong number. Hebu kwanza leta hii yogurt. Hizi vitu zote lazima zirudi kwa duka. Kucha hapa.
Nilikuwa nakuambia Mumias iko mabasi mingi sana.
Ah, uongo. Mumias zile vitu mingi ni boda boda, matrakta za miwa na pengine tu ambulance.
Ya? Kumbe mko huku?
Imagine sweetie, tunatafuta Michireti. Ako na mali yetu fulani.
Ya, nimesikia hiyo story. Hiyo mali yenu iko hatarini by the way.
Ati hatarini?
Vibaya sana. Nimekutana na Michireti akidanganywa na Njambi huko kwa soko. Njambi ni matamtama ananunuliwa tu.
Kwani huyu mwanaume ni ng'ombe ya wapi? Hawezi jiangalia na angalie Njambi vizuri aone ni kudanganywa atadanganywa tu. Njambi sio mtu wa kupoteza wakati na octopus kama hiyo. Wanaume tuache kujidanganya saa zingine. Kuisha. Hiyo ni pesa yenyewe inakunywa maji.
Hapana. Yaani Michireti anakunywisha wasichana pesa yetu. Ati umemwona side gani?
Nimekutana na wao kwa soko wakiwa wameshikana mkono. Wakimangamanga huko kama tumbili.
Unaonaje? Tumtafute?
Haina haja, atajileta tu.
Na akirarua pesa zetu.
Sinaenda kwetu Kiferegwe. Na wewe at least ukitembea Jamhuri Day itakupata we Mumias.
Ni hiyo story mlikuwa mmeiweka chini ya maji. Hamkuwa mnataka tujue? Mlikuwa mnataka kutu surprise?
Ya, hiyo ndio ilikuwa plan.
Poleni sana. Mtaangukia next time.
Sawa.
Na wewe ndio nilikuambia tusimpatie.